Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametoa siku 7 kwa wakulima wa pamba wilayani Igunga kuhakikisha wanang'oa magugu ya pamba katika mashamba yao kama hatua ya kuyaandaa kwa ajili ya kuanza mapema msimu wa kilimo. Upendo Salu anaarifu zaidi.
Mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa inayozalisha zao la pamba nchini, ambapo asilimia 94 ya pamba yote inayolimwa mkoani Tabora hulimwa katika wilaya ya Igunga, hali ambayo imesababisha mkuu wa mkoa kufanya ziara wilayani humo kwa lengo la kuhamasisha wakulima kuanza maandalizi ya kilimo.
Akitoka wananchi wawili watatu mle ndani wamekaa mle mle kwenye lile shamba lile lile, hawakwenda kununua magugu, hawakwenda kuchoma yale magugu, hawakwenda kupiga kibiriti. Maana yake kazi wanaofanya hapa itakuwa ni kazi bure, kwa sababu wadudu watahama kutoka kwenye hili shamba la huyu ambaye hakutii maelekezo ya serikali, yatakwenda kuhamia kwa wale ambao wametii maelekezo ya serikali.
Modest Kaijage ni afisa kilimo mkoa wa Tabora, amewataka wakulima kuachana na kilimo cha mazoea kisicho na tija na badala yake wafuate kanuni bora za kilimo.
Pamba ni zao ambalo linasimamiwa na sheria, sawa eh? Ulime kwa kufuata kanuni za kilimo bora cha pamba, usichanganye mazao na pia usiache pamba uliolima mwaka jana ikawa ni kwa ajili ya kuvuna mavuno kwa mwaka unaofuata.
Baadhi ya wakulima wa pamba wakaeleza wasiwasi wao hasa kuhusu suala la kuuziwa mbegu zisizoota.
Kigusa mbegu ni biashara, inaweza kujitokeza mbegu zingine za hovyo hovyo kama mnavyosema zikaingia. Sasa mimi kama mkulima wa kawaida si itakuwa nitatambuaje?
Mbegu ambazo zimeshafika hapa UKM 08 zimezalishwa na Ukiriguru mwaka 2008. Tunataka kuachana na mbegu zile za zamani, tuzalishe mbegu mpya tupate pamba bora.
Akileta hapa lazima ichambuliwe huko huko, waitesti huko huko, wawe na hakika na uotaji wake. Ikija hapa isipoota, ama zangu ama zake, tuelewane, ama zangu ama zake.
Kutoka Igunga, Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.